Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Lord. I am Elder Cosme Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
And this is part 2 of our lesson.
Hii ni sehemu ya pili ya somo letu.
Don't hit the rock.
Usiupige mwamba.
Don't hit the rock.
Usiupige mwamba.
Amen.
Amen.
And in part 2 of our lesson, I just wanted to touch on the rod in which God had given Moses.
Hapa kwenye somo hili tutasisitiza zaidi ile fimbo aliyopewa Musa.
That rod that God gave Moses, again, was a symbol of concern
Ile fimbo ilikuwa inawakilisha kujali,
and compassion
wema au rehema
for, as a shepherd for the people of God's sheep.
kama mchungaji kwa ajili ya kondoo wa Bwana.
A leader having compassion and having concerns, meeting the concerns of the people.
Yaani kiongozi ambaye anajali watu,
A rod of authority and power.
yaani ya mamlaka na nguvu.
And what comes with that power is discipline.
Kilichokuja na nguvu hizo ni yani kujitawala, nidhamu.
Amen. What comes with that rod is defense.
Amen. Pia fimbo hiyo inakuja na ulinzi.
What comes with that rod is the patience of the saints.
Na hiyo fimbo pia inakuja na uvumilivu wa watakatifu, subira ya watakatifu.
What comes with that rod is long suffering and kindness.
Pia fimbo hiyo inakuja na uvumilivu na wema.
The challenges that they had in the wilderness without food, without water. Hallelujah. Instead of murmuring and complaining, they should have been praying and asking God for help. God brought them out of bondage. He can feed them in a weary land.
Hawa wana wa Israeli badala ya kulalamika na kunung'unika, wangeingia magotini kumuomba Bwana na kumtegemea Bwana, wakikumbuka alikowatoa kote huko alikopita.
Remember, saints, a man that wavereth get nothing from the Lord.
Kumbuka tumeshaambiwa kwenye neno la Mungu, yule anayesitasita asitegemee kupata lolote kutoka kwa Bwana.
But God's mercy is long suffering. He give to, hallelujah, the just, and he give to the unjust.
Rehema za Bwana anawapa wenye haki na wasio na haki.
God is fair.
Bwana ni mwenye haki.
Hallelujah.
Haleluya.
God is just.
Bwana ni mwema.
And Moses, hallelujah, he overstepped his authority as the man of God.
Musa alivuka mipaka yake ya madaraka yake kama mtumishi wa Mungu.
He disobeyed the word of God and leaned to his own understanding and frustration.
Alishindwa kutii neno la Bwana, akategemea fahamu zake jinsi ya kuitenda ile kazi.
Again, it's not so much what people do to us as the people of God, it's how we deal with a situation with long suffering and kindness, how, and how what we do to people is going to count.
Unajua, haijalishi watu wanatufanyia nini, wanatusema nini, wanatusemea nini, bali ni sisi tunavyoenenda kulingana na yale majaribu.
God give you the power, God give you the words, God give you the authority over demons, God give you, hallelujah, a mouth to speak. God give you gifts to deal with the situation.
Tukumbuke Bwana atatupa hekima, atatupa njia na namna ya kuenenda na ile hali bila sisi kuingia kimwili na kupambana kimwili. Ndicho maana unakuta mara nyingi changamoto zinakuja kwenye ma inbox haya, tunanyamaza tu.
There are things that we go through, long suffering.
Tunanyamaza tu kwanza, tunaomba. Kuna vitu tunazopitia,
There are troubling situations, but we know through prayer,
hali za kutatiza. Tunajua kwa maombi,
we know through fasting, we know through our daily sacrifices unto the Lord, the Lord will make a way.
kufunga, subira katika Bwana, kumwamini Mungu aliyetuita. Unajua kabisa hapa mimi Bwana nimetii ulivyoniambia. Akisema ndio, unasonga mbele.
And whatever God tell you that he's going to do,
Waombee rehema. Chochote kile Bwana hicho akuahidi atakutendea.
he's going to do it.
Atakutendea kwa wakati wake na kwa njia yake.
Just wait on the Lord and be of good courage, and he shall strengthen thy heart.
Wewe msubirie tu Bwana na kuwa na moyo mkuu. Atakutia nguvu siku hadi siku.
Wait, I say, on the Lord.
Msubirie Bwana mpendwa, ni afadhali Bwana kukute unamsubiria kwa unyenyekevu na subira kuliko akukute unatapatapa, unahangaika, unajaribu hiki unashindwa, unajaribu hiki unashindwa, unahisia kusema Mungu anisaidie. Wako hapo ambao wana hatari ya kumwacha Mungu. Nasema it's better that the Lord comes and finds you trusting in him, waiting patiently with good spirit, rather than you trying this, it doesn't work.
Mm-hmm. Yeah.
You trying this, and then you are in a danger of leaving the Lord and you're blaming him.
We have to be careful that we don't allow the flesh to take over.
Inabidi tuwe angalifu sana, tusiruhusu miili hii ikatawale.
Vexation of spirit, it says.
Yaani roho yako unaruhusu inavurugwa.
There's people around you that you know that try to vex you from day to day.
Unajua kuna watu wengine wamekuzunguka, wanajaribu kukukwaza siku hadi siku.
We got a saying pushing buttons
Kwa huku Marekani wanamsemo, wanasema wana push buttons, yani wanafanya vile vitu, wanabonyeza zile buttons, wanabonyeza zile, wanagusa yale maeneo ambayo wanajua yatakukwaza.
that try to make you angry.
Shetani anajua yatakukwaza.
This one don't work. I'm going to go to the next one.
Aha, anasema hii amejaribu. Yani kuna watu wako kwa Mungu kwa ajili ya maslahi.
I'll say something about your church.
Ngoja anizungumze.
I'll say something about Jesus.
Wanafanya kazi ya shetani.
I'll say something negative about your children.
Hebu ngoja nizungumze vibaya kuhusu watoto wako, kuhusu huduma yako.
I remember when you was in sin when you were younger.
Wewe huyu kaokoka. Nimkumbushe alivyokuwa kwenye dhambi, alikuwa anafanya nini.
Anything to make you angry, to make you not walk in the spirit of God, but to walk in the flesh.
Wanatumika tu na adui kukufanya wewe utoke kwenye uwepo wa kutembea katika roho, utembee katika mwili.
That's where the enemy can attack you, in the flesh.
Ndicho anachotafuta. Amua, mimi sitaingia jehanamu kwa sababu ya shetani na mwanadamu hata siku moja.
And Moses let his flesh get the best of him.
Musa hapa, mtu wa Mungu, shetani alimuweza, akaingia kimwili, akapata hatima ambayo Bwana ilibidi ampe adhabu.
And in the process, he got in trouble with God, him and Aaron. Aaron was there. He didn't say nothing, but he was there.
Haruni alikuwepo. Kosa lake hakufungua kinywa kusahihisha lile swala, akaunganishwa katika ile dhambi.
And he became a partaker of his sin. That's why God approached him too.
Ndicho maana na yeye alipata hukumu yake.
That's why God punished him right along with Moses.
Alimwadhibu pamoja na Musa.
A lot of times you don't have to say nothing to be guilty.
Mara nyingi kutokusema neno unaingia katika dhambi.
All you got to do is be in the presence of that person and don't say nothing, knowing that it's wrong.
Inacho yani cha kutosha wewe kuingia kwenye hatia, uone lile ovu alafu usiseme kitu, umeshashiriki.
When Peter separated himself from the saints and sat with the Jews, Apostle Paul said something and rebuked him.
Usicorrect, umeshashiriki. Unaona Petro kuna wakati alijitenganisha akakaa na Wayahudi, Paulo alimrekebisha pale pale,
Why? Because he was bringing offense to those that were saved and separating himself from those that were saved to sit with the Jews.
kwa sababu alikuwa anawakwaza, hatari ya kuwakwaza wale ambao ni mataifa wameokoka kwa kwenda kukaa na Wayahudi.
If you rob a bank, or if somebody robs a bank, you don't have to drive.
Ukiiba benki, mtu akaiba benki kwa mfano,
If you drove the car, you're just as responsible.
ukiwa wewe ndio dereva wa hiyo gari iliyoiba benki, wewe pia ni mwizi.
But before they even left the house or left the place where they planned the robbery, if you're sitting in the midst of that plan, you are guilty too.
Ukikaa katika eneo ambalo wanapanga mipango mibaya yoyote ile, hukusema kitu, kuripoti mahali popote, ukuwasahihisha, ukuwarekebisha, ukuwaonya, umeshashiriki ile dhambi.
Why? Because you knew of the plan of the robbery, and because you did not report it, the law say you are guilty, even though you didn't drive the car, even though you did not pull a gun, even though you didn't hold up the bank.
Sheria inasema kwa sababu wewe ulijua, ulikuwepo pale, hukutamka chochote, hukuripoti popote, sheria inakuweka wewe hatiani. Ndivyo sheria ilivyo.
So Aaron, because he did not say, Moses, this is wrong. This is God say, speak to the rock. Or Moses, remember what God say.
Haruni hakuthubutu kumwambia Musa, Musa, umewambia watu hivi.
God held him responsible too.
Bwana alitupa maelekezo kwamba tusemeshe mwamba, mbona wewe umeupiga mwamba?
Amen.
Hakusema chochote.
He showed no long suffering.
Tusiogope watu, tumuogope Mungu.
He didn't show no control.
Hakuonyesha kujitawala, hakuonyesha wema wakati huo Musa.
He didn't show no kindness. Amen. And if anything get too heavy for you, take it to the Lord in prayer.
Kutokujitawala ni dhambi. Mambo yakiwa mazito kwako, afadhali yapeleke kwa Bwana,
For the battle is not yours, it's the Lord.
kwa sababu vita sio vyetu, ni vya Bwana, mtu wa Mungu.
It comes a time that he may have us fight a battle for him.
Kuna wakati anaweza katuambia okay, hapa sema hiki, pambana kwa njia hii.
It may come a time that we're going to have to rebuke and reprove.
Kuna wakati itabidi atakwambia hapa onya, hapa rekebisha.
We're going to correct. Amen. But whatever we do, we do in the spirit.
Chochote tunachofanya tunafanya katika roho. Kuna wakati atakwambia hapa nyamaza kwanza.
We pray in the spirit. Walk in the spirit.
Tunaomba katika Bwana, tunatenda katika Bwana, tunaonena katika Bwana.
Talk in the spirit. As I read earlier in 1 Peter, the 5th chapter, as an example unto the people,
Yaani huu ni mfano, ametoa mfano kwa watu
as to walk and live holy.
jinsi ya kuenenda katika utakatifu.
Amen.
Amen.
And first, let's go to Numbers chapter 17.
Twende namba samani, kitabu cha Hesabu sura 17.
And I'm going to expound on verse 1 through 11, and maybe a few I may have you read.
Nitachanganua. Amen. Mimi nitatafsiri tu.
And it says, and the Lord spoke to Moses, and
Bwana alinena na Musa akisema
he said, speak unto the children of Israel.
kwamba anene na wana wa Israeli
And he said, take every one of them a rod according to the house of their father. He wanted a rod from the leaders, the elders of the house of their fathers.
kwamba kila mtu achukue ile fimbo kutokana na viongozi wa familia zao, ukoo wao, koo zao.
Amen. According to the house of their fathers, there are 12 rods, 12 of the 12 tribes of Israel.
Zilikuwepo zile fimbo 12 kulingana na makabila 12 ya Wanaisraeli,
And have them write their names upon his rod.
na kila kiongozi aandike jina lake katika ile fimbo,
That chief of that tribe, hallelujah, that leader, amen.
yaani yule kiongozi ha?
Amen. And the Lord told him, he said, also have Aaron write his name upon a rod of the Levites.
Akamwambia aandike jina la Haruni katika fimbo ya Walawi.
The Levites are an inheritance unto the Lord himself.
Wale alikuwa ni warithi wa Bwana mwenyewe.
The Lord take care of his Levites, his priests.
Bwana huwa anawatunza watu wake Walawi,
Amen. But he included Aaron's name, amen, on a rod.
lakini alimuhusisha jina la Haruni katika fimbo ile.
Amen. And he says, one rod shall be for the head of the house of their fathers.
Kwa hiyo kila fimbo itakuwa ya kiongozi wa ukoo wao.
And he told Moses to lay them in the tabernacle of the congregation, hallelujah, before the testimony, amen, where I will meet with you.
Oh, I will meet with you.
Read 4 and 5.
Akasema waweke mstari wa 4 na wa 5, nawe utaziweka katika hema ya kukutania mbele ya huo ushahidi, hapo nikutanapo pamoja nanyi. Kisha itakuwa mtu huyo nitakayemchagua, fimbo yake itachipuka, nami nitayakomesha kwangu manung'uniko ya wana wa Israeli wanung'unikiayo juu yenu.
And number 5, he said, and it shall come to pass that the man's rod, when I shall choose, the one that I shall choose, it shall bloom, the Lord say. And I will make to cease from me the murmurings of the children of Israel, whereby the murmuring, they murmur against you.
Amen.
Amen. God said, I'm going to make this murmuring and complaining stop.
Bwana amesema
I'm tired of
atanyamazisha huo ulalamishi
it. Amen. I'm going to do something about it.
dhidi ya watumishi wa Mungu Musa na Haruni,
But I'm going to choose one among the tribes.
bali atachagua mmojawapo katika hayo makabila 12.
So each rod that you bring, bring into the house of God before the tabernacle before the testimony. Amen. Before the ark. Amen.
Kwamba walete ndani ya hema, alafu yaweke pale, wasubiri ni upi utachepua.
And I'm going to make a choice of a man.
Bwana kwamba huyo aliyechepua, ambao fimbo yake imechepua, ndio amechaguliwa na Bwana.
And Moses spoke unto the children of Israel, and every one of the princes, hallelujah, gave him a rod, a piece, and each prince one according to their father's house, and 12 rods. And the rod of Aaron was among them. And it reads in 7. I want you to translate what I'm saying.
Ndio.
In 7, it said, and Moses laid the rods before the Lord in the tabernacle of witness.
7 inasema, kwa hiyo Musa alitii alivyoambiwa na Bwana.
And it came to pass in the morning,
Kesho yake
Moses went to the tabernacle of witness,
Bwana akaenda kwenye ile Musa akaenda kwenye ile hema la ushahidi,
and there was Aaron's rod, hallelujah, and it was budded.
wakakuta ile fimbo ya Haruni ya nyumba ya Walawi ndio iliyochepua.
It was budded, and it bloomed with flowers, and it gave almonds.
Yaani ilikuwa ina matunda na ikatoa, haleluya,
Read 8.
hiyo almonds. Ngoja nisome mstari wa 8.
Nitasoma katika jina la Bwana. Thank you Jesus.
Thank you, Lord.
Ilikuwa siku ya pili yake, Musa akaingia ndani ya hema ya ushahidi, na tazama, ile fimbo ya Haruni iliyokuwa kwa nyumba ya Lawi ilikuwa imechipuka, imetoa machipukizi na kuchanua maua na kuzaa malozi mabivu.
And Moses, hallelujah, and number 9 and 10, and Moses brought out the rod from before the Lord unto the children of Israel, and they looked, and took every man his rod.
Ni aina ya karanga, hizi almonds. Kwa hiyo Musa akaja akatoa zile fimbo, akampa kila kiongozi fimbo yake.
And the Lord said unto Moses, bring Aaron's rod again before the testimony to be kept. I mean, God gonna keep his rod
Kwa hiyo Bwana akasema walete fimbo ya Haruni iliyochepua ile.
for a token against the rebels.
Ikawa ni kama ushahidi dhidi ya wale walalamishi, waasi.
If anybody gonna call God's people rebels, it's God.
Yaani kama Mungu ana haki ya kuwaita wanadamu waasi, ni Mungu.
Let God name them, let God call them stiff-necked,
Bwana ndio ana haki ya kuwaita watu waasi na wenye shingo ngumu, watu wakaidi.
a rebellious people. He does the blessing and he does the cursing.
Yeye ndio anapaswa kubariki na kulaani. Sisi ni kuwaombea tu rehema.
Amen. We come to do thy will, O God.
Tunakuja kutenda mapenzi ya Bwana, watu wa Mungu, kila siku.
Amen. It's not in his will for us to curse anybody.
Amen. Sio mapenzi ya Bwana sisi kumlaani mtu yeyote au kumuita majina, hapana.
Amen. I believe it's even written in the word that he that you curse somebody, you bring damnation about yourself.
Neno la Bwana limeshatuambia ukilaani mtu unajiletea mwenyewe hukumu.
And be careful of calling somebody a fool.
Na kuwa mwangalifu kumuita mtu majina kama mjinga, vitu kama hivyo.
Amen.
Amen.
And so God wants Aaron's, want to keep, hallelujah, as a token, his bud, his rod that had budded. And he said, and thou shalt quite take away their murmuring from me, and they die not. And they won't die.
Amen.
God won't kill them, even because of their murmuring and so forth.
Bwana hatawaua.
And Moses did so, and the Lord, as the Lord commanded him, so did he.
Hivyo Musa akatii alivyoelekezwa na Bwana kwa hilo.
Amen.
Amen.
And what's in the Ark of the Covenant right now,
Sasa hivi kilichopo kwenye kile sanduku la agano,
at that time was in the Ark of the Covenant.
wakati ule kilikuwa katika ile sanduku la agano.
And in the Ark of the Covenant, if you read in Hebrews 9 and 4,
Ukisoma Waebrania 9 mstari wa 4,
it was in the Ark of the Covenant is the golden pot that had manna and Aaron's rod that budded, and the tables of the covenant. Amen. The Ten Commandments.
inasema yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimo kuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano.
Now we spoke of the punishment of Moses and Aaron.
Tulikuwa tunazungumzia kuhusu adhabu ya Haruni na Musa.
Remember, Aaron, he did some great works for the Lord, but then he also disobeyed God, and it came with a price.
Kumbuka Haruni alifanya kazi kubwa sana kwa ajili ya Bwana, lakini alifanya tena makosa makubwa mbele za Bwana, ilibidi alipie gharama kubwa sana.
This is Aaron's punishment for rebellion.
Tuone sasa makosa ya Haruni ya kuasi Bwana. Yaani samani, adhabu ya Haruni kumwasi Bwana.
I want you to read, turn your Bibles to Numbers chapter 20,
Tuende Hesabu 20.
and we're going to read from verse 23 to 27.
Tutaanzia mstari hapo wa 23.
I want you to read verse 23 and 24, please.
Nitasoma 23 na 24. Bwana akanena na Musa na Haruni katika mlima wa Hori, karibu na mpaka wa nchi ya Edom, akawaambia, Haruni atakusanywa nawe pamoja na watu wake, kwa kuwa hataingia katika nchi niliyowapa wana wa Israeli, kwa sababu mliasi kinyume cha neno langu hapo penye maji ya Meriba.
Numbers 20, 23, and 24. And the Lord spoke unto Moses and Aaron in Mount Hor by the coast of the land of Edom, saying, Aaron shall be gathered unto his people, for he shall not enter into the land which I have given unto the children of Israel, because ye rebelled against my word at the water of Meribah. Oh, mercy Jesus.
Amen.
Remember that word rebelled.
Kumbuka hilo neno la uasi
Remember that word rebellion that we read earlier,
tuliposoma hapo mwanzoni kwamba kuasi ni sawasawa na dhambi ya uchawi.
because I'm going to tell you what that means soon.
Takuelewesha inamaanisha nini hasa hapo hivi karibuni.
Read 25 through 27, please.
25 inasema uwatwae Haruni na mwanawe Eleazari, uwalete juu ya mlima wa Hori. Umvue Haruni mavazi yake, ukamvike Eleazari mwanawe mavazi hayo. Kisha Haruni atakusanywa kwa watu wake, naye atakufa huko. Musa akafanya kama Bwana alivyomwagiza. Wakakwea katika mlima wa Hori mbele ya macho ya mkutano wote.
God told, hallelujah, verses 25 through 27. God told Moses to take Aaron and Eleazar, his son, up to Mount Hor and strip Aaron of his garments, his holy garments,
Akamvua yale mavazi yake ya ukuhani.
his priest garments. Say that, please.
Mavazi yake ya kikuhani.
And put them on Eleazar, his son.
Akamvalisha Eleazari mwanaye.
And Aaron shall be gathered unto his people and shall die there.
Alisema kabisa akishavuliwa yale mavazi atafia huko huko mlimani.
And verse 27, it said, and Moses did as the Lord commanded, and they went up unto Mount Hor in the sight of all the congregation.
Wakaenda kwenye huo mlima wa Hori mbele ya mkutano wakiangalia wote.
I want you to read verse 28 and 29, please.
28 na 29. Kisha Musa akamvua Haruni mavazi yake, akamvika mwanawe Eleazari mavazi hayo. Haruni akafa huko katika kilele cha mlima. Musa na Eleazari wakatelemka mlimani. Na mkutano wote ulipoona ya kuwa Haruni amekufa, wakamwombolea Haruni muda wa siku 30, maana nyumba yote ya Israeli ikamwombolea.
Moses took him up on verse 28 and 29. Moses did as the Lord instructed, took Moses up, Aaron up and his son on the mountain, stripped him of his holy garments. The Bible say he stripped them.
Bwana Yesu anasema alimvua lile vazi.
You know, in the army, you do something disgraceful, you have rank.
Jeshini ukifanya kosa
You disgrace the army, you disgrace your country.
la kuaibisha nani jeshi,
If you have any rank, they pull it off of you.
kama una madaraka yoyote yale, zile unajua zile anani zao zile wanavaa kwenye uniform, meja sijui nani, wanakung'oa, wanavua, wanakunyang'anya kile cheo,
They strip you of your rank. That's a way of stripping you of your honor.
wanakutoa ile heshima uliyopewa, madaraka, mamlaka.
And along with your punishment of imprisonment or death, that follows after.
Kama ni jela au kifo, utahukumiwa kinachofuata.
But because of his disobedience to God, especially concerning his commandment and of the priesthood,
Kwa sababu ya kutokutii katika ukuhani wake,
Moses stripped him of his garments and put them on Eleazar his son.
Bwana Musa alitii, alimvua Haruni akamvalisha mwanaye Eleazar.
And Aaron died at the top of the mountain.
Tunaambiwa Haruni alikufa kwenye ule mlima.
And Moses and Aaron's son Eleazar came down from the mountain.
Tunaona Musa na Eleazar wakashuka kwenye mlima wawili, walipanda watatu.
He died on that mountain after he was stripped.
Baada ya kuvuliwa kweli alikufa kwenye ule mlima.
And when all the congregation saw that Aaron was dead, they mourned, hallelujah, 30 days for Aaron, hallelujah, even all the house of Israel.
Na mkutano wote wakaona kweli Haruni amekufa, basi wakamuomboleza hizo siku 30.
Remember, God was forgiven when it came down to Aaron taking the earrings of the people and throwing, hallelujah, them into the fire, and out came a golden calf.
Kumbuka Bwana alishamsamehe Haruni alipotengeneza ile sanamu, akachukua vito na hereni na nini zile dhahabu, akatengeneza yule mnyama waliokuwa wanamwabudu wana wa Israeli.
Because the people, he listened to the people And the people said, Moses is gone. We don't know where he is. And we don't have a God. Make us a God. And he agreed by taking their earrings and hallelujah, to fashion one and throwing it into the fire. And what came out of the fire, the word of God saying, was a golden calf.
Yaani Bwana alimsamehe lile kosa, akakusanya zile dhahabu zao walizokuwa wanavaa, mahereni yao, mabangili yao, mamikufu yao. Neno la Mungu linasema alipoweka kwenye moto akatokelea ndama.
And they danced around it.
Sijui alitokezeaje huyo ndama kwa kutupiwa kwenye moto.
They danced around it naked, and they celebrated.
Walifanya mambo ya machukizo sana, wakicheza hawana nguo kuzungukia yule ndama.
It angered the Lord, and he was going to cut them off and start a new covenant with Moses.
Yaani ilimkasirisha kiasi kwamba Bwana alitaka awafutilie mbali wote, aanze tena upya na Musa.
Moses, hallelujah, he talked to the Lord and persuaded the Lord to have mercy.
Musa akaomba toba, akaomba radhi, Bwana wape nafasi nyingine. Kweli wakapewa nafasi nyingine.
Moses went down and he saw them dancing naked around it, and hallelujah, and it angered him that to the point that he asked the Levites, who's on the Lord's side?
Siku ile ikabidi Musa awaite Walawi, aulize ni nani kwa upande wa Bwana.
Hallelujah. And the Levites stepped forward.
Walawi wakaja upande wake.
And they took their sword and they cut down those that were wicked before the Lord.
Watu walikufa siku ile, waliokuwa waovu mbele za Bwana, watu walipoteza maisha siku ile.
And he knocked down the calf.
Akavunja vunja ile ndama,
And he ground it to powder.
akasaga ikawa ni poda ya dhahabu.
And I believe the scriptures say he made them drink it.
Made them drink. Anasema neno la Mungu linasema aliwanywesha. Na sasa unyweshwe chuma kwenye maji, sijui matumbo yao yalifanyaje.
And so many were slew, so many lost their lives that day because of their disobedience to the Lord
Siku ile wapo wengi waliopoteza maisha yao kwa sababu ya kutokumtia Bwana na kuabudu sanamu.
and their worship of an idol god.
Tuwe makini sana watu wa Mungu, tuache ubishi wa kipuuzi.
And he commanded them to sanctify themselves in the presence of the Lord and to repent.
Baada ya hapo akawaambia wajiweke wakfu, wajitakase, watubu mbele za Bwana.
Amen. Putting things in order.
Amen. Kuweka mambo katika mpangilio wa Bwana.
Amen.
Amen.
God's judgment is right, is swift.
Bwana hukumu yake huwa ni ya haraka, wakati mwingine ni ya haraka. Kama huu mfano hapa tunaona.
Saints, it is written, thou shalt not tempt the Lord thy God.
Watakatifu, imeandikwa katika neno la Bwana, tusimjaribu Bwana Mungu wetu.
And it is written, just like he told Satan in the wilderness, and he said, not only did not to tempt the Lord thy God, but him only shall you serve.
Na kama alivyomwambia shetani wakati anamjaribu Bwana Yesu, tutamtumikia Bwana peke yake, hatutamwabudu mwingine.
He's a jealous God, and he will not share his glory with no one.
Ni Mungu mwenye wivu, hawezi kushiriki utukufu wake na mtu yeyote.
Praise the Lord. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
But Aaron hearkened unto the words of the people. Don't hearken unto what people say to get you in trouble with God.
Yaani usikubali watu wakusababishe umkosee Mungu, na watakuwepo watakaosababisha, wanajaribu kusababisha umkosee Mungu.
God's calling.
Achana nao, kaa mbali nao, kwepa, wapishe kwa amani, waombee toba.
Hallelujah. God's calling your name. You're in the service of the Lord. God's calling your name. God's answering your prayers. If God be for you, who could be against you?
Bwana akiwa upande wako, hakuna atakayeweza kuwa kinyume na wewe. Wewe wapishe.
The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? Who shall I be afraid of?
Bwana ni ngome yangu na ya uzima wangu.
And he'll prepare your table in the midst of your enemies.
Wewe jiambie, utatayarisha meza ya katikati ya adui zangu kwa wakati wake.
Amen. Amen.
Wapishe kwa amani, wapishe kwa amani.
Don't nobody believe, you believe.
Wewe kama watu hawakuamini, wewe amini, songa mbele na Bwana.
And save yourself from this untoward generation.
Jiokoe na kizazi hiki kiovu. Ni kizazi kiovu kweli kweli, sio mchezo.
Amen.
Waombee toba wanaokukwaza, wanaojaribu kukutoa kwenye uwepo wa Mungu. Waombee toba ya ukweli kabisa, sio mapenzi yao.
Remember the word rebellion.
Shetani anakamata vichwa vya watu.
Remember the word rebellion
Kumbuka hili neno uasi,
and to rebel.
kukuasi yani, maana yake ni nini?
What do rebellion mean? I said it's opposition to one in authority or dominance.
Ni kupingana na mamlaka
In opposition, you're going against somebody in authority,
au uongozi. Yaani unaenda kinyume. Mtu ambaye yuko amepewa madaraka au majukumu fulani,
somebody that has dominance, that has more power than you.
mtu ambaye ana mamlaka kuliko wewe, tuseme
That person is the Lord Jesus Christ.
mtu wa sisi ambaye tunayeogopa kukosa utii kwake ni Bwana Yesu.
Rebellion, he rebelled against the Lord.
Sasa hawa watu walifanya uasi mbele za Bwana, dhidi ya Bwana.
When he hit the rock, not once, but twice.
Alipopiga ule mwamba, alipiga mwamba mara mbili badala ya kuusemesha.
Paul, on the Damascus Road, Paul said, who art thou, Lord? He said, I am Jesus, whom thou persecutest.
Unaona Paulo alivyouliza ni wewe wapi Bwana kwenye ile njia ya kwenda Damasco.
It's hard to kick against the prick.
Akasema ni mimi Bwana Yesu unaye ni sulubu, unaye ni tesa.
And Paul came to the real, hallelujah.
Ni vigumu kupiga mateke kwenye miba.
And Paul came to the realization that he was before the Lord. He said, Lord, what is it that you want me to do?
Bwana Paulo aligundua haraka kwamba yuko katika uwepo wa Bwana. Akauliza, je, Bwana ni nini ungependa nifanye?
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
We can provoke God to anger and being rebellious.
Tunaweza tukajikuta tunaamsha hasira ya Bwana kwa kuwa waasi.
And what are synonyms?
Inafanana nini?
What are synonyms of rebellion?
Maneno yanayofanana na uasi.
Synonyms of rebellion is an uprising,
Yaani ni kama vile kupindua, yani serikali hivi.
a revolt,
Yani kupambana, kupindua.
insurrection,
Ni mtu ambaye anaitwa msaliti, usaliti.
a mutiny. You know, like on a ship, when somebody don't agree with the captain and authority,
Kwenye meli mtu ambaye akipingana na kapteni akubaliani naye.
he's the captain of the ship, and they say, no, we're not going to obey your rules.
Wanasema hatukufuata tunachosema, wanaita mutiny, sijui Kiswahili chake.
That they call that mutiny. Rioting,
Rioting ni maandamano yale ya kuasi.
civil unrest
Kupinga serikali kwa mfano.
is when you get a crowd of people go to the street and they just rebel and they demand, and they don't care what the police say.
Watu wanaenda mtaani, wanaandamana, wanadai sijui, hawajali polisi wanachosema, mambo ya hivyo.
They don't care what the law say.
Hawajali sheria zinasemaje.
Civil disorder, it's the same thing.
Kushindwa mpangilio wa kiserikali.
Amen.
Amen.
When it comes down to fighting in the street, anarchy,
Yaani vurugu mitaani, yani ni uasi kwa kifupi.
destruction of property,
Wanavunja vunja maeneo, majengo, maduka, nini, vitu kama hivyo.
civil disorder. You want to riot, you want to fight.
Unataka yani kupambana tu, kupigana.
Our arms are too short to box with God.
Wapendwa, mikono yetu ni mifupi mno kujaribu kupigana ngumi na Bwana.
Amen.
Ni mifupi, tuache kabisa.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
This concludes, hallelujah, part 2
Hapa tunamalizia sehemu ya pili ya somo letu,
of our lesson. Hallelujah. Don't hit the rock. Amen.
usipige mwamba.
Don't hit the rock.
Usipige mwamba, mpendwa. Asante kwa kusikiliza sehemu hii ya pili. Tafadhali like, subscribe, share na wengine, na unakaribisha kwenye link ya hapo chini kwa mashauri ya kiroho au kupewa ratiba yako ya kujisomea Biblia. Tutahukumiwa tusiposoma neno la Mungu kila siku, pamoja na vigezo vingine ambavyo tutaendelea kushirikiana, kufundishana kwenye channel ya Jesus Reigns Restoration Ministry. Karibu sana, tuko hapa kwa ajili yenu kwa kadri ambavyo Bwana Yesu atatuwezesha. Ukija kwenye link usubiri, tuna tofauti ya masaa 7-8 na nchi za East Africa au nchi uliopo. Mhudumu atakuja atakusikiliza. Bwana Yesu akubariki sana. Asante.
Amen.